Wachokonozi.
Naam.
Yeah.
E bwana, habari yako binafsi kuhusu habari za mtandaoni bwana.
Mm.
Wachokonozi wanatuhumiwa kwamba wanamsema vibaya Mungu, lakini sijajua huyu anayetutuhumu anamaanisha nini.
Mm.
Kwa mujibu wa za mitandaoni, kuna mtu mmoja anajiita Mbarikiwa.
Mm. Mbarikiwa.
Mbarikiwa.
Mm.
Mbarikiwa sijui na nani, kuna jina hapa limeapia ya anadai tuna mtukana Mungu, tunasema Mungu ni uhuni, Mungu ni mhuni.
Mm. Mm.
Sijajua clip na maneno hayo ameyatoa wapi, aidha katukoti kwa namna anavyojua yeye na kuelezea vitu vingi ambavyo binafsi point yake sijaiona.
Mm. Mm. Mm.
Hii kitu unaisemeaje?
Ah. P Q R S T. Anyway, niachane na.
Yeah.
Anasema kwamba tunamtukana Mungu.
Tunamtukana Mungu.
Kwani yeye ni mke wa Mungu? Huyo Mbarikiwa.
Sijajua
Ndio hiyo namsikiaga Mbarikiwa Mwakipesile.
Mbarikiwa Mwakipesile.
Kwanza ni muongo huyu, ni mjinga.
Ujinga wake uko kwenye nini?
Kwanza anyway, mimi siongei kama, unajua mimi sio fala kama yeye. Ya, nimeona hiyo clip ulinitumia, anani attack mimi.
Yeah, nimeona.
Sasa wewe bwana Mbarikiwa na mafala wenzako, ukitaka kujibizana na mtu kama mimi, mimi ni mwanazuoni mbobevu.
Anakuwa Naam.
Unajibizana na mimi kwa fakti, sio unani attack mimi.
Okay.
Maana mimi nikiamua kukuattack nitakuvua nguo.
Zote.
Sasa leo nataka, nadhani huyu Mbarikiwa awe mfano kwa mafala wengine wote.
Naam. Naam.
Kwanza kwa uelewa wangu mimi, yeye ni mtu wa Tukuyu, Mbeya.
Mbeya kule.
Sasa nataka nimuoneshe kwamba mimi sio fala kama yeye. Jina lake halisi yeye ni Nsajigwa. Ndio amelitafsiri kwa Kiswahili kama Mbarikiwa.
Okay, Nsajigwa ni kwa kabila gani hiyo?
Sio umenipata? Au ni Wanyakyusa huko.
Okay.
Anajua mwenyewe kabila lake alinihusu.
Naam.
Yeye ni Nsajigwa. Alafu kitu kingine cha ajabu, huyu bwana hawezi kuargue na mimi. Kwanza nimesikia ananiita kijana. Mimi huwezi niita kijana. Kama huna PhD na wewe sio profesa, huwezi niita kijana.
Lakini kwa mujibu wa umri
Sio umri, alingani na mimi umri, yule ni mtoto mdogo mno. Yaani Mbarikiwa unayetazama hapa nakwambia wewe ni mtoto mdogo mno kwangu. Yaani ni mtoto. Maana mimi sipimani na mtu kwa umri, napimana na mtu kwa level ya uelewa wa akili.
levels, maarifa
Yule ni mtoto mdogo. Wewe unajua yule hata bata wangu pale nyumbani hawezi kaa sehemu moja wakaongea.
haki ya nani?
Kwa hiyo hana, kwanza nikwambie huna hadhi ya kutuita wachokonozi vijana, wala huna hadhi ya kuniita mimi kijana, maana wewe ni fala.
Wachokonozi.
Mimi fala haruhusiwi kuniita kijana.
Hapo sasa. Fara kwa maana gani? Ana kanisa lake,
Mtu yoyote asiye, kwani fala yoyote si anaweza kuwa na kanisa? Kwani kanisa
na ana waumini wake, lakini bila shaka.
ana mafala wanamzunguka. Maana ukiwa na akili timamu huwezi kuwa kwenye seko ya fala kama yule. Kwanza hana shule. That's number one.
Nimesikia naongea maneno ya Kiingereza kidogo kidogo.
Anaweza kuongea maneno ya Kiingereza hata mjinga anaongea. Kwa tafiti zangu yule amebatizwa akiwa na miaka 18 kuwa mlokole kwa shinikizo la dada yake.
Kuwa mlokole.
Na kitaalamu yule kwao ni mtoto, sasa nimsaidie. Mbarikiwa kwao ni mtoto wa mwisho kuzaliwa kati ya watoto 10 au 11 kama sikosei.
Ndio.
Sasa ukimwangalia Mbarikiwa kwenye, unajua sisi psychological tuna read muscles za uso wa mtu. Uso wa mwanadamu huu unauona una misuli ambayo inazungumza. Sio umenipata?
Naam.
Sasa ile ajue mimi sio fala kama yeye. Sio umenipata? Uso wake unazungumza. Moja ya athari alizonazo Mbarikiwa, ana athari ya malezi na makuzi. Sio umenipata? Kwa sababu kama ni mtoto wa mwisho kwao kuzaliwa, amezaliwa zaidi ya watoto 9.
Unamaanisha nini?
Unataka kuniambia wazazi wake walikuwa na uwezo wa kumlea?
Of course watoto wa mwishoni malezi ni tofauti na mtoto wa kwanza.
Yes.
Iko vile.
Yes. Unadhani wamemlea the same?
Hapana.
Hawajamlea the same.
Ile caring ya mtoto wa kwanza na mtoto wa mwisho ni tofauti sana.
Yes. Kwa hiyo ni mtu mwenye athari ya malezi, hajalelewa na wazazi wake vizuri, ni mgonjwa. Kwa hiyo ndio maana kwenye mambo ya anajiingiza na yeye kwenye mambo ya harakati, anataka aonekane Sasa shida, ugonjwa mmoja, ugonjwa alionao, ana ugonjwa wa attention.
Okay.
Kwa hiyo anataka, maana wakati anakuwa hakupewa attention na wazazi wake.
Okay, naam.
Maana haiwezekani mzazi una watoto zaidi ya 9 ukawapa attention sawa.
Ni haiwezekani.
Sasa hawezi lingana na mimi. Mimi kwetu nimezaliwa classic family. Kwa hiyo nina attention ya kutosha ya wazazi wangu. Sitaki attention yoyote kwa mtu.
Okay.
I'm satisfied na attention iliyopewa wa makuzi yangu.
Ambao ulipewa kule nyuma, naam.
Sasa yeye ni mtoto wa mwisho kwao.
Kwa watu wenye vichwa vya panya kama wewe.
Hoja. Anataki watu wenye hoja.
Nimejaribu kupitia comments za wadau kwenye akaunti yake ya TikTok.
Yes.
Wengine wana comment wanasema Mbarikiwa unachokiongea ni kuwataki tu vita kati ya Mungu na wachokonozi.
Ndio maana nimekuambia hivi.
Wewe ni nani? Lakini pia kitu kingine wanamwambia hatuoni fact yako, hebu leta fact. Wachokonozi wenzako wana fact.
Hana shule.
Fact yako ni ipi?
Mbarikiwa, nataka nikwambie huna shule. Umebatizwa ukiwa na miaka 18. Wakati niko kwenye dini huko mimi nimebatizwa na miaka 12. Sijui umenipata vizuri?
Kwa hiyo dini unaifahamu in detail.
Nafahamu dini kuliko unavyofikiria. Nimesoma theology mpaka level ya 7. Yaani mimi namfundisha mpaka papa. Mtu unaweza kujadiliana naye dini, mimi hapa duniani ni papa, makadinali hawa. Ndio tunaweza kuzungumza, ila fala kama Mbarikiwa na waumini wake. Ndio maana naishauri Wizara ya Mambo ya Ndani.
Naam.
Kuna watu inatakiwa wasiruhusiwe kufungua makanisa, maana hawana akili. Yule ni mgonjwa wa akili yule. Kwanza namhurumia hata mke wake, anawezaje kuolewa na mtu kichaa kama yule?
Hapo sasa.
Yule ana athari ya makuzi. Yaani uso wake, ile muscles zake mimi nikiridi. Ana athari ya makuzi.
Wachokonozi.